Kutafuta mkate wao wa kila siku nchini Kenya. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba anatuandalia taarifa hiyo na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, hatimaye muungano wa kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamefikia mwafaka wa kurejea kazini kwa madaktari 12 waliokuwa wamefutwa kazi na wengine 48 waliokuwa wamepokea notisi ya kusimamishwa kazi. Licha ya madaktari na serikali kusuluhisha mgomo wa madaktari ambao ulikuwa umeingia siku ya 100 hapo jana, muungano wa madaktari ulikuwa umewaonya wanachama wao dhidi ya kuendelea na kazi ikiwa wenzao wangefutwa kazi kwa msingi kwamba hospitali ya KNH haikutambua wanachama wa madaktari hao kwenye KMPDU.
This is a delightful moment for us, and we have agreed, and the documents have been signed, a return to work agreement, and therefore we advise all our members to resume work immediately because the strike that affected Kenyatta National Hospital is forthwith off. Thank you.
We are quite delighted to have this document signed. One and foremost, because from today henceforth, we know our patients are going to receive the services that they've so long looked forward to. So we want to appreciate the fact that we have been able to reach this amicable solution with the KMPDU to ensure that things resume fully. Despite the challenges that we had, I think we've been able to agree on the middle ground, and we are now able to say that we can move on.
Na mtazamaji, siasa za ugavana wa Bomet zinaendelea kuchacha huku naibu wa rais William Ruto akiwahakikishia wakazi kwamba chama cha Jubilee kitanyakua kiti hicho. Kadhalika alimkejeli kiongozi wa chama cha mashinani Isaac Ruto ambaye ni gavana wa Bomet. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Naibu Rais William Ruto aliwasili kwenye uwanja wa michezo wa 181 ulioko mjini Sotik, ajenda kuu ikiwa ni kuwapigia debe wagombezi wa kiti cha ugavana Joyce Laboso na mbunge wa zamani wa Konoin Julius Kones kama juhudi za kumng'atua gavana wa sasa Isaac Ruto kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti.
Wenyeji wa Bomet, mnajua kiti cha gavana mlikuwa mumenipatia, na nimeomba maombi yenu tena nikuje nichukue hiyo kiti niendeleshe maneno.
We are going to run sisi kama Jubilee. Hiyo maneno ya board your second ward sisi hatuna.
Wawili hao wakijipigia upatu wiki chache kabla ya kura ya mchujo wa chama cha Jubilee inayotarajiwa katikati mwa mwezi ujao.
Mimi na Kones tumekubaliana. Tumekubaliana tutafanya siasa ya amani kabisa, ya amani. Nijiuze, yeye ajiuze. Lakini mimi najua tarehe 20, hiyo siku ya nomination Chepyoset komaskasi. Chepyoset komaskasi.
Naibu Rais ambaye amedaiwa kuwa mstari wa mbele kumpigia debe Laboso aliye pia mbunge wa Sotik, hali kadhalika naibu spika wa bunge la taifa, akaamua kukishambulia chama cha gavana Isaac Ruto, huku akiwahakikishia wakazi kwamba Jubilee itakifagia chama hicho.
Dunia hii ni ya Jubilee ama ni ya Mashakani? Ya Jubilee, si namna hiyo? Hebu nione wale wanasema ni ya Jubilee dunia hii.
Ubabe wa kisiasa kati ya wafuasi wa chama cha mashinani na wale wa chama cha Jubilee haujakuwa jambo geni katika kaunti ya Bomet, huku vita vikionekana kuwa kati ya naibu rais William Ruto na gavana Isaac Ruto. Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, vinara wawili wa muungano wa NASA Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameapa kusalia katika mrengo huo wa siasa licha ya mawimbi yanayokumba mrengo huo. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Nairobi Dr. Evans Kidero amewahakikishia wafuasi wake kwamba baada ya uchaguzi mkuu ujao serikali yake itarejea mamlakani.
Katika hema la NASA kuna joto, tusidanganyane, kuna joto. Kuna joto kwa sababu kila mtu anataka nafasi yake kwa hiyo hema, lakini tumesema hata joto ikiwa namna gani, tubaki tu kwa hiyo hema.
You must know that we are brothers and brothers we shall remain, and Nothing will change. Musalia akipata nitakuwa nimepata, mimi nikipata atakuwa amepata.
We cannot continue reviving mambo ya CORD ati sijui ahadi hii ama ahadi fulani ya 2013, hiyo hakuna. Sasa ni NASA tunataka kuganga yajayo.
Lakini naweza kuwajulishia ya kwamba hawa wenzetu wanne wameshikana vilivyo.
Sisi tushikane, tusiwachane, tufanye kazi pamoja, tusiongee sana, kwa sababu tukiongea sana maneno yale ambayo inatoka kwa mdomo ndio inaweza kuvunja nyumba mkubwa.
Once they've decided on who's going to face us in our coalition, we'll be ready for them, and Nairobians will be ready to show them who will make a difference for them in the next 5 years. And that person is none other than yours truly.
Kanisa la SDA limeandaa hafla ya maombi hapa jijini Nairobi katika bustani ya Uhuru. Kanisa hilo lilifanya kongamano hilo kwa nia ya kuombea nchi inapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu Agosti mwaka huu. Viongozi wa kanisa hilo wamesema kwamba wanataka uchaguzi mkuu ufanyike kwa njia huru na haki bila ghasia. Baadhi ya viongozi walialikwa kushiriki na waumini katika mkutano huu akiwemo gavana wa kaunti ya Nairobi na mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi.
But we do have challenges, spiritual challenges.
Wenyeji wa kaunti ya Lamu wamegundua kisima karibu na ziwa la Lake Kenyatta katika kaunti hiyo. Hivi sasa maji kutoka kwenye kisima hicho yanamwagwa kwenye ziwa hilo ili kuiokoa maisha ya wanyama ambao wamo katika hatari ya kufa. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu.
Mizoga ya wanyamapori na wale wa majini imetapakaa kando kando na ndani ya matope katika ziwa Kenyatta, eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Wanyama hao walikufa wakijaribu kupata maji ya kunywa. Tangu kiangazi kianze, eneo hili limepoteza mamia ya wanyamapori kama vifaru na mbogo.
Hata juzi tulitoa zaidi ya wanyama 10 pale, ilikuwa imetolewa na mheshimiwa PA wa MP wetu, Mheshimiwa Ndegwa, akaja akafani vijana wakatoa wale wanyama wakaweka kando. Hivi sasa hii maji ilikuwa ni ya chumvi, lakini sasa hii maji ukionja ni maji ya kawaida ya lake.
Kukosekana kwa maji katika ziwa hili pia kusababisha wenyeji hasa wavuvi kuhamia sehemu nyinginezo. Lakini sasa afueni imepatikana hapa baada ya wenyeji kugundua kisima cha maji safi kando kando mwa ziwa hilo. Wenyeji wameanza kumimina maji kutoka kisima hicho kwenye ziwa hilo ambalo limeshaanza kupoteza uhai wake.
Angalau kiboko tumewazoea kuwaona, lakini nyati wamekuwa ni kidonda sugu kwetu. So tungeliomba pia tupate usaidizi mkubwa, hata tupate mashine kubwa, pipe nyingi kubwa kubwa ziweze kusaidia hii lake yetu, wanyama wapate maji, waache kwenda kwa wananchi, warudi hapa katika msitu yetu iko hapa.
Maji hayo ambayo hayana chumvi yanatarajiwa kuwasaidia wanyamapori na kuondoa uhasama baina ya wanyamapori na binadamu baada ya wanyama kuingia mashambani kutafuta maji na chakula. Wakazi watano wanaohusika na mradi huo wanashirikiana na shirika la NYS. Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy na kamishna wa kaunti hiyo walifika kujionea mradi huo. Agnes Penda, KTN News.
Seneta wa Baringo Gideon Moi amehimiza serikali kutilia mkazo usawa katika sekta ya elimu humu nchini. Gideon alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wanafunzi bora wa mtihani wa kidato cha 4 wa Moi High School Kabarak. Alitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanapata mazingira sawa ya elimu na wenzao wa kiume. Mkurugenzi mkuu wa shule hiyo Henry Kiplagat aidha alimuunga mkono Gideon na kusema kwamba kama jamii ya Kabarak itahakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kunawiri katika masomo yao. Wanafunzi 95 waliopata alama ya A- na A walituzwa. Wanafunzi bora wa taasisi hiyo kwenye mtihani huo walikuwa ni Kalia Kimurgor na Victor Sang.
Muthee Melody Makena.
To education stakeholders and all Kenyans, my assurance is that the school has continued to provide equal opportunities to both the boy child and the girl child. All of you here today can attest the fact that Moi High School Kabarak Only single-sex school perform well. It has since inception been the top mixed school performer. To our 2016 class, whom we are celebrating today, we wish you success and God's blessing in your future endeavors.
Our fidelity not only to high academic standards, but also values and moral character is founded in our school's foundation, which is anchored upon Christian teachings. It is for this reason, ladies and gentlemen, that the Moi High School Kabarak verse is Ecclesiastes chapter 12 and verse 1, which says, "Remember your Creator in the days of your youth."
Mtazamaji, basi ni wakati wa kupata mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi mkiwemo makala ya Tembea Kenya ambapo mwanahabari Elvis Kosgei anatupeleka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tutatembelea Samich Resort. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Na basi tutarejelea taarifa ya awali inayohusu chama cha KMPDU. Mtazamaji, katika kile ambacho kinaonekana kuwa njama ya kuwazima madaktari nchini siku chache tu baada ya wao kusitisha mgomo ambao ulichukua zaidi ya miezi mitatu, Kenya na Tanzania zimeafikiana kwenye mpango ambao sasa Kenya itawaajiri madaktari 500 kutoka nchini humo. Rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli aliwaruhusu madaktari wake kutafuta mkate wao wa kila siku nchini Kenya. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Daktari, tafadhalini rudini kazi jameni, msifike kiwango tupigane. Mimi nawauliza mrudi kazi, mkikosa kurudi kazi ni nyumbani mtaenda na tutatafuta madaktari wengine. Wakenya hawawezi waendelee kuumia, tunaelewana hivyo?
Ndio ilikuwa kauli yake Rais Uhuru Kenyatta aliyejawa na hamaki juma lililopita alipopiga mbiu mgomo wa madaktari ulipokuwa unakaribia kubisha siku ya 100, ukiwa ndo mgomo mbaya zaidi kwa historia ya nchi tangu mwaka 1994.
Rudi kazi tuongee pesa, lakini ukiendelea kukaa nje it's not acceptable. Hawezi, hapana, hiyo hakuna hiyo. Hiyo lazima watu warudi kazi.
Kile ambacho huenda madaktari hawakung'amua ni kwamba tayari chuma chao kilikuwa motoni, serikali ikitafuta mbinu ya kutoa funzo kwao, njama ambayo imewekwa hadharani hii leo naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akiwa hapa katika Ikulu ya Dar es Salaam.
Tapeleka madaktari 500. Wako madaktari ambao ni wale ambao hawafanyi kazi sasa hivi, wale ambao hawana kazi sasa hivi, ambao hawafanyi kazi serikalini, ndio hao tutawapeleka kule waende wakafanye kazi.
Na punde tu alipopasua mbarika, Wizara ya Afya nchini Tanzania ikatoa tangazo la kuwataka madaktari waliohitimu kutuma maombi yao ya kusaka kazi nchini Kenya, na wana hadi Jumatatu tarehe 27 mwezi huu kutuma maombi yao. Watakaofaulu watapewa kandarasi ya miaka 2.
Na bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara vizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security, na sisi tukaona hili ni vizuri.
Madaktari nchini wanasema kwamba wananusa hatua hii kama njama ya serikali kukaidi mkataba walioafikiana mapema juma hili walipositisha mgomo na kurejea kazini. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Daktari Ouma Oluga anasema kuwa tayari kuna karibu madaktari wa Kenya 1400 wanaosubiri kuajiriwa kazi na serikali licha ya upungufu ambao umekuwa ukishuhudiwa. Anaongeza kwamba kwa mujibu wa sheria, madaktari watakaoletwa nchini kutoka Tanzania lazima watapitia mchujo ambao pia unahusisha kutahiniwa na bodi ya madaktari, mchakato ambao utachukua zaidi ya miezi 3 ikiwa sheria itafuatwa kikamilifu. Ujumbe wa Kenya ulioongoza majadiliano hayo nchini Tanzania uliongozwa na Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu pamoja naye Gavana wa Kisumu Jack Ranguma aliyewakilisha baraza la magavana nchini. Duncan Khaemba, KTN.
Sasa tuangazie taarifa za michezo. Shirikisho la soka nchini Kenya limekubali uamuzi kutoka kwa tume ya kutatua mizozo ya michezo kwamba Sofapaka na Muhoroni waruhusiwe kushiriki ligi kuu ya kandanda nchini. Kulingana na rais wa FKF Nick Mwendwa, uamuzi huo ni halali, lakini timu hizo mbili lazima zitimize matakwa ya usajili kabla ya mwaka 2018. Abula Ahmed na taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja tu baada ya kurejea kutoka Addis Ababa ambapo shirikisho la kandanda barani Afrika lilimteua kiongozi mpya, rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa ametoa kauli yake kuhusiana na matukio nchini Kenya na pia barani.
Change has come to CAF. Change came to Kenya last year. Change came to FIFA, and now change has come to CAF. And so following that change, I wanted to say to Kenyans that I have a commitment, and I had a commitment before this election that whatever happens, CHAN will be in Kenya. That's a commitment from the new CAF president. That's a commitment from the entire EXCO that was elected.
Mwendwa pia alieleza msimamo wa FKF kuhusiana na agizo lililotolewa na tume ya kutatua mizozo ya michezo kuwa Sofapaka na Muhoroni warudishwe kwenye ligi kuu.
The court has spoken, the SDT has spoken, and we are happy to abide to it. And we shall abide to it. The debate is over about which teams play in the Kenya Premier League. As FKF, we are happy with the decision of the SDT because we were not in the first place out there to vilify anyone.
Hata hivyo, timu hizo mbili zitalazimika kutimiza matakwa ya usajili kabla ya mwaka ujao.
And so for me, I'd say for Sofapaka and Muhoroni, welcome to the league. I will say, go comply. Because you will be out if you don't comply. And we will do it again and again and again until they comply.
Aidha, mfumo wa kupandisha na kushusha daraja msimu huu utabadilika. Timu mbili za mwisho katika KPL zitapigwa shoka, huku ile itakayoshikilia nafasi ya 16 ipambane na ya tatu katika NSL kutetea nafasi yake. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Rais wa shirikisho la kandanda humu nchini Nick Mwendwa amedokeza kwamba Kenya itawania kuandaa kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17 mwaka 2020. Mwendwa alidai kwamba Kenya itawasilisha stakabadhi zake za kuomba nafasi mwaka ujao katika kikao cha shirikisho la kandanda duniani FIFA.
We are planning to bid for the World Cup under 20, under 17 championships, whose bidding will be in June of 2018, I believe. It will be at the AGM of 28, at the FIFA AGM of 2018. But for us is that if the change is implemented across the continent, then we benefit. That's.
Timu ya Ulinzi ilibanduliwa nje ya kombe la mashirikisho barani Afrika licha ya kupata ushindi wa mabao 3 bila jibu dhidi ya Smouha kwenye mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Ulinzi ilianza mechi hiyo vizuri baada ya Samuel Onyango kutia kimiani bao la ufunguzi kunako dakika ya 10. Kisha mchezaji huyo akafunga bao la pili na kuipa timu hiyo matumaini ya kufuzu raundi ya pili ya dimba hilo. Katika kipindi cha pili, Omar Mbogi alifunga bao la tatu, lakini halikutosha kwani Ulinzi walibanduliwa nje kwa jumla ya mabao 4-3. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, mtazamaji, tutatuia radhi, hatujaweza kuletea makala ya Tembea Kenya, lakini Jumamosi ijayo bila shaka tutaweza kukuletea taarifa hiyo. Tutaenda katika eneo la Elgeyo Marakwet. Na vile vile mtazamaji, hii leo tutaweza kuletea makala yako wapi, lakini mwanahabari Francis Mtalaki wa Pwani ameweza kutuandalia taarifa ambayo inafahamika kama vizuizi vya wanahabari, inaangazia changamoto wanazopitia wanahabari katika sehemu ya Pwani. Mtazamaji, nenda zangu na kutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Kwaheri.